Anhum wa radu anhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia wao na wao wamemridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa angalia ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimeshukia kwa wao wakiwa wako hapa hapa duniani, wakiwa wako hai. Ni shukrani gani ama ni taskia gani unaitaka, utakaso gani unautaka wewe Muislamu kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliopata kutoka kwa Mtume kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hii ni taskia, hii ni certificate waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakaso waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wao wameridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuahidi wao pepo itembeao chini yake mito. Hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamesharidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawatafuti ridha ya mtu, hawatafuti ridha ya mwanadamu yeyote, bali wanachokitafuta ni ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wameipata. Lakini zinakuja zama hivi sasa mapote wanatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwadhulumu haki zao, wanatukana masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwadhulumu masahaba hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha akhtarani, hakika Mwenyezi Mungu amenichagua mimi, wakhtara li ashabi, kisha akanichagulia mimi masahaba zangu wa uzarai na mawaziri wao, walakin sayati aqwam yasubbunahum wa yantaqisunahum, basi kutakuja zama za watu ambao watakaokuja kuwatukana wao na kuwavunjia heshima zao. Faulaika alaihim la'natullahi, basi hawa watakaokuja kuwavunjia heshima zao masahaba hawa na kuwatukana, basi hawa wana laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal malaika, na laana za malaika, wan nasi ajma'in, na laana za watu wote kwa ujumla. Hizi ni tafsiri za Mtume sallallahu alaihi wasallam na laana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwalaani watu hawa na kuwalaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhi alkarim, ya nini wewe kumtukana sahaba? Ya nini kwako wewe umtukane sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akaridhiwa na Mtume? Hii ni fadhila gani na daraja gani waliokuwa nayo watu hawa? Si kwako wewe kumtukana sahaba, bali ni kwako wewe kumlinda sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na umchukie yule ambaye anemtukana sahaba. Kwa nini? Unaporidhiana na yule aliyemtukana sahaba, yule aliyemtukana sahaba ni sawasawa akamtukana Mtume, kwamba Mtume hajajua kulea, kwamba Mtume hajajua jinsi gani ya kuwalea. Ye, hawa ni wanafunzi wa Mtume. Ikiwa kama utamtukana mwanafunzi, umemtukana mwalimu, hivi hapa atakuwa umemtukana Mtume wa Mwenyezi Mungu. Na ikiwa kama wamemtukana Mtume wa Mwenyezi Mungu, basi wamemtukana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa iyadhan billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu atuepushe juu ya hilo, kwa kumtukana Mwenyezi Mungu au kumtukana mtume wake, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyemchagulia mtume wake masahiba zake, marafiki zake, akajalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo marafiki. Hawa wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hajachagua mwenyewe, hajachagua mtume mwenyewe Subhanahu wa mtume Mwenyezi Mungu kwa kujichagulia marafiki, bali amechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wewe kuwatukana marafiki zake na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Si kwako wewe, bali kwako wewe ni kuwalinda masahaba kwa njia yoyote ile, pasi na kumwogopa yeyote. Mlinde sahaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulinda. Kwa nini tuwalinde masahaba? Kwa sababu kuwalinda wao masahaba ni kuilinda sheria. Unapowatukana wao ni sawasawa na unaporidhiana na kutukana kwa watu na kuwatukana kwa watu hawa ni sawasawa hukubaliani na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wao ndio waliotukusanyia Qur'ani hii tunaoisoma wewe na mimi. Qur'ani tukawa kwamba asubuhi tunafundisha watoto wetu mpaka jioni waweze kuifahamu Qur'ani hii. Qur'ani hii imekusanywa na masahaba hawa ambao pote la Mashia na Marafidha wakiwa kwamba wanatukana masahaba hawa, wakimwona kwamba Umar ni kafir, wakimwona Abubakar ni kafir, wakimwona Uthman ni kafir, wakimwona mama wa Uislamu Ummu Aisha radhiallahu ta'ala anha, mama Aisha kwamba ni kafir na ni movu, na vile vile akina Hafsa na akina Abu Huraira, hawa wote ukishawatukana, wapi utachukua mafunzo ya dini ya Uislamu? Ukiwatukana masahaba wa Mtume, mafunzo ya dini ya Kiislamu utachukua wapi? Usiridhie kwa yeyote anayemtukana sahaba, kuwa mkali na kuwa na ukali wa zaidi juu ya yeyote mwenye kumtukana sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali taka kumuongoa yeyote yule anayetaka anayewatukana masahaba. Mwambie ndugu yangu, masahaba hawana kosa, Masahaba sio ndio hawajakosea, hawa wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu na hawa ni marafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa wewe kumtukana rafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.